Sasa ni kwamba kama askari walikuwa na sababu ya kupiga mabomu, basi wangepiga mabomu kutoka uwanjani au kwenye msafara. Unafika na mgeni mpaka hotelini, kwenye mlango wa hoteli ndio unapiga mabomu. Unafanya nini? Imesababisha taharuki kwa wageni waliokuwa wamelala kwenye hii nyumba na watu waliokuwa majirani wamepata shida nyingi pasipokuwa na sababu yoyote. Mtu mmoja akapigwa risasi ya mguu, tumempeleka hospitali, amesaidiwa, ana hali nzuri mpaka sasa. Na huyu mwingine alipata ajali kagongwa, yeye alipata ajali ya gari na pikipiki akiwa anakuja huku. Yeye naye ndio tumemchangia na ni mtu wa Ngara na tutamsafirisha. Lakini kwa ujumla niwaombe watu wa Kahama wawe na mori na ari ya kulinda haki na kutunza haki yao, na wasikubali kwa namna moja au nyingine kushawishiwa au kudanganywa kwa namna moja au nyingine, iwe ni kwa fedha, iwe mabomu, iwe chochote. Walinde kura zetu na tutengeneze ushindi wa Kahama, tuitengeneze Kahama yetu ipendeze.
Labda huyo.
Kwa kweli siwezi kufahamu kwa sababu ni kijana wa bodaboda, ni wa maeneo ilitokea Kagongwa jana, sio hapa mjini.